Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 10 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inayosema ruhusa Taifa Stars yazua mgawanyiko, Amunike asema Watanzania watafurahi, na habari nyingine nasema Ambokile Zahera wang'ara. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema riadha Tanzania walia na BMT, habari kamili katika ukurasa wa 19. Habari nyingine katika gazeti inasema Mo aanza mambo Bunju na klabu lisensi kala moto klabu za Bongo. Na habari nyingine katika gazeti inasema Kotei amuomba radhi Gadiel Michael. Habari nyingine katika upande wa burudani nasema Mbosso Khan agoma kufananishwa na Aslay. Gazeti Tanzania Daima na gazeti Nipashe katika upande wa michezo yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Boko sasa kuikosa Lyon Stand United. Kamati ya saa 72 kwa jadili Kotei Dante kwa utovu wa nidhamu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yawatoa hofu mashabiki na Keita arejea Liverpool. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Zahera Stam wanyakua tuzo za ukocha bora ligi kuu. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha wa Simba afikiria vingine. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Striker Mbeya City mchezaji bora wa ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine katika gazeti nasema Magreda yaanza kazi ujenzi wa uwanja Bunju. Katika upande wa burudani, Diamond kutoa misaada ya milioni 465. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Amunike aiandalia dawa maalum Cape Verde. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba yampa tuzo za hera. Katika upande wa burudani, Bieber Hailey wapambana na ibada. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ni Justin Bieber. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema gharama za Dreamliner zaibua mjadala. Ni baada ya kuambiwa kwamba watu mashabiki watalipia dola 1500 kwa dola 2000. Kwa hiyo gharama hizo zimeweza kuzua mjadala mzito. Habari nyingine nasema TFF yazitishia nyau Simba Yanga. Gazeti maalum kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Mbelgiji atoa uamuzi mgumu. Ni uamuzi gani huo? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti nasema du Yanga yapiga bao Simba. Imepiga bao Simba namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Mo katisha Msimbazi ni baada ya kuanza ule ujenzi wa uwanja wa mazoezi wa Simba Sports Club huko Bunju. Sikia hii mpya ya Mourinho ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Himid Mao afichua makubwa huko Misri. Ni yapi hayo? Na ligi kuu Tanzania bara kesho Jumamosi ni Simba na African Lyon saa 1 kamili usiku, ikiwa ni ratiba ya ligi kuu Tanzania bara. Upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema Messi azichapa timu za England mabao 22. Na tetesi za mastaa majuu huko, habari kamili katika ukurasa wa 7. Neymar ashauriwa aende Madrid akawe bora zaidi. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema sare na Simba, Yondani atoa simulizi kali. Mourinho yupo sana Man U. Na habari nyingine inasema Messi ajibu kejeli za Kane, amfundisha soka. Okwi na Kagere wacharuka. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mo awatia kiwewe Yanga. Na habari nyingine katika gazeti inasema Mkude ajitosa kumnoa Feitoto. Keita wa Liverpool apoteza fahamu akimbizwa hospitali. Na habari nyingine katika gazeti inasema Keane awachana kina Pogba. Na upande wa mwisho wa gazeti la Bingwa ambao inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ni gazeti Bingwa linasema Mourinho yupo sana tu Man United. Na habari nyingine inasema pambano Joshua Wilder lanukia. Ancelotti asema Liverpool ilibidi wapigwe. Na habari nyingine katika gazeti inasema haniwezi. Huyu ni yupo hapa Messi pamoja na Kane. Gazeti nasema haniwezi. Messi ajibu kejeli za Kane, amfundisha soka Wembley. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kane awachana kina Pogba. Southgate kuongeza mkataba England. Huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Uingereza. Basi gazeti ndio inahitimisha kurasa za mbele.